Ni mwanamke na mwanaume. Yeah.
Mwanamke na mwanaume. Kuvalishana vile kweli?
Hey, si anamvalisha kama ni mpenzi wake kamvalisha utamkataza? Unajua ndio maana ukaambiwa kila mwanamke ana nguvu yake. Kama mlimuona amependeza basi tuombe na kheri iwe insha Allah, kheri kheri na kheri kweli.
Okay.
Ikapendeze hivyo hivyo.
Yapendeze hivyo.
Kwani asimpende na ni mpenzi wake?
Ah, kumbe
Wanapendana. Kama mlifichwa na dada yangu basi mimi ndo nishaambia, maana nyinyi wambea nani mnataka mjue basi mpenzi wake.
wanapendana. Wanapendana.
Wanapendana kufa kuzikana.
Ndio maana
Naam, naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi ya kila siku. Nawapenda sana.
Sada, tunakuona una ukaribu na kina Lioka pamoja na Reytox. Au sio bwana? Ukaribu wenu upoje kwanza?
Sakina Lioka ni dada yangu na Reytox ni mtoto wa dada yangu, kwa hiyo mimi ni mwanangu.
Oh. Kwani ndugu eh? Oh. Sakina Lioka na nani?
Na Reytox ni mtoto wangu.
Sawa, kuna video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Ile video ambayo ilikuwa inaonekana kwamba Reytox anamvalisha nguo, au sio bwana? Yalikuwa ni maba fulani hivi.
Ni ambea.
Ukiona vile unaona kabisa hapa kweli hapa kama jiko linanyemelea. Hata kama utakuwa urafiki wa namna gani wa namna hiyo.
Jibu mnalo mpaka hapo. Jibu ni kubwa tu mnalo. Mnachotafuta sasa ni umbea. Twende kazi. Haya, mnataka umbea gani kwa hapo?
Kwa hiyo nataka umbea.
Hapo ni umbea mnaotaka.
Tuambie sasa umbea wako.
Ndio wewe unataka neno. Yaani uulize nini unataka kujua.
Nataka tufahamu sasa.
Ehe.
Nataka kufahamu kuna ukaribu gani pale kati ya Reytox na Abdulrazak?
Yule ni mwanamke na mwanaume. Yeah.
Mwanamke na mwanaume. Kuvalishana vile kweli?
Hey, si anamvalisha kama ni mpenzi wake kamvalisha utamkataza?
Lazima uvalishe.
Hey, amemvalisha.
Alivyokuwa anavaa vile alipendeza sana. Watu wengi wanasema kuna kitu hapa. Tunavyomuona amependeza kiasi hicho, lakini kuna kitu ambacho kinanyemelewa. Marafiki na mnajiita BFF, Reytox pamoja na Sakina Lioka. Unafahamu? Hebu tuambie kiundani undani.
Unajua ndio maana ukaambiwa kila mwanamke ana nguvu yake. Kama mlimuona amependeza basi tuombe na kheri iwe insha Allah, kheri kheri na kheri kweli.
Okay.
Ikapendeze hivyo hivyo.
Ipendeze hivyo. Ipendeze.
Kumbe hata nyinyi mliona alipendeza eh?
Uliona alipendeza.
Hey, kila mwanamke ana nguvu yake. Yes, kwa mwanaume wake.
Abdulrazak ana mke, au sio bwana? Diva hivyo wameachana kweli?
Ah, ex-wife.
Ni ex-wife yule.
Eh.
Ashakuwa ex tayari.
Mimi ndo ninavyojua jamani. Mimi ndo ninavyojua.
Anasema kwamba
Na hata kama ni bado, ulikuwa unasemaje wewe ili nikujibu?
tunasikia tunaona kama bado hivi hawajaachana.
Hata kama ni bado, sisi Waislamu tumeruhusiwa wake wanne.
Kwa nini? Oh, kwa tutegemea kwamba Reytox atakuwa watatu pale.
Inshallah tuombe kheri, ikiwa ni kheri yake basi atakuwa ni mke wanne. Wanne, watatu, watatu, ya watatu.
Watatu. Kwa jamaa waoe.
Sababu dini inaturuhusu.
Jamaa endelee kuoa tu.
Aendelee, dini inamruhusu wake wanne. Lakini kama mmeona akapendeza hivyo anaweza akaishia kwa watatu.
Kaisha kwa watatu. Wewe unavyomuona Reytox na nani na Abdulrazak, unaona wanaendana?
Kwa nini wasiendane? Alafu unajua Reytox ni mdogo sana. Yaani msilolijua. Wanaendana.
Wanaendana. Okay. Mama yake alisema yupo tayari kumuozesha.
Ya, amesema. Kwa nini akatae? Na mtoto wake amekuja, ni mtoto wa kike. Amekuja amepata riski. Lazima ipokee riski.
Lazima ipoke. Akasema yupo tayari.
Na Abduli handsome kama unavyomuona, nani anamkataa ndugu yangu wewe?
Kumbe kuna watu hawaachanagi pale.
Wachanganyikiwa juu ya yule. Muone alivyo handsome ndugu yangu. Si mabondei wazuri bwana.
Tunauona ule bonde yule.
Huyo bonde moja.
Reytox.
Hapo sasa usiniulize ya Reytox.
Yule ni wa wapi?
Bagamoyo moja hiyo inaitwa.
Ah, Bagamoyo. Kule kule.
Bagamoyo.
Kule kule wanaokosema.
Kule kule.
Kule kule. Oh. Sawa, unahisi kuna kitu gani kitaongezeka kama Reytox atakuwa mke wa tatu kwa Abdulrazak?
Unajua kila mwanamke ana vitu vyake, umefahamu, hivyo vingi ni vya ndani tuseme. Ehe, so atakapomuoa tutaona lini vimeongezeka, si mabadiliko yapo jamani. Na wengine mshaanza kuyaona wenyewe, mmetuambia hapa saizi.
Kuvalishana vile.
Acha ni binti mzuri, hana tatizo.
Anavalisha na bagrashia.
Tena akipenda amependa.
Nani huyo?
Huyo Toxi.
Akipenda?
Amependa.
Akipenda?
Amependwa.
Okay, sawa. Sasa kuhusiana na Diva, unahisi baada ya kuiona ile video kuna maneno gani aliyazungumza? Kwa sababu kama ambavyo unamfahamu kwamba apendagi matatizo matatizo mwanamke.
Unajua kwanza haipashi wewe useme chochote. Na kama kuna kitu chochote wewe na mwanaume wako inabidi ugombane na nani? Na mwanaume wako, sio mwanamke abadan. Unagombana na mwanamke mwenzio wa nini? Yeye kapendwa kama ulivyopendwa wewe. Gombana na cha kwako huko kama ni cha kwako kweli, na kama sio cha kwako, unajua wanaopaniki wengi itakuwa ni sio chao. Lakini kama ni cha kwako kweli unagombana na huyo wako. Malizana na huyo wako. Yeye tena huyu wa nini? Unaanza tena utakumbuka kwa wangapi?
Atavumilia kweli? Alivumilia?
Ndio itabidi sasa avumilie. Maisha ndo hayo. Ushachagua kuwa na handsome boy kama yule, tulia. Mapigo yote tulia.
Inasemekana jamaa huwa analipa hadi kodi huyo mwanamke ana
Alafu na yeye mwanaume anaangalia wapi ametulizwa roho. Kuna tulizo la roho. Unajua wanaume wapendi wakerwe.
mpeni wake.
Yes, wakipata sehemu wametulia basi na wao wanatulia.
Kwa hiyo pale watatu atakuwa anatulizwa.
Juu juu kakaangu hana shida wala nini.
Tulizwa. Anapewa maufundi.
Na inategemea nani fundi zaidi.
Naona pale patakuwa pamezidi pale kwa uvalishaji ule.
Bagamoyo.
Bagamoyo.
Au usicheze na Bagamoyo.
Bagamoyo noma hiyo.
Bagamoyo ni hatari. Si tunaomba heri.
Lakini hata jamaa anapenda sana, lakini hata hivyo. Mbona anapenda sana jamaa.
Si ndio maana nakwambia kila mwanamke ana ufundi wake. Huenda binti yetu kaja na ufundi zaidi na zaidi.
Fundi zaidi. Fundi mwingi.
Ufundi mwingi.
Jamaa kachanganyikiwa.
Kavurugwa kabisa mpaka anavalishwa katulia tuli kama mtoto.
Mama akasema nipo tayari kupokea chochote. Hata matikiti anasema anapenda matikiti makubwa. Kwa hiyo jamaa akienda na tikiti pale tayari anashapewa.
Hapo kwenye matikiti jamani. Si tuko tayari. Dadangu umemsikia pale kasema matikiti tu mimi nitamsaidia pia kuyapokea. Wifi kama wifi, mimi kote kote nipo.
Ueleweki sasa uko wapi?
Ndio hivyo jamani, kaka katuletea chombo tena kidogo, tufanyeje? Tunapokea.
Sawa, ungemshauri kitu gani Reytox kama atabahatika kufunga ndoa na Abdulrazak ili wakae sawa kwenye ndoa?
Mimi ushauri anatakiwa pambane na mwanaume wake, angalie na mwanaume wake, walimwengu waachie wenyewe. Yes, hata kama mtu atamtukana, atamtolea tolea maneno, sio atamtumia tumia vimessage, maana ana vimessage viliingiaga pia.
Nani anatuma?
Anavyo Tox. Viliingia vimessage kwa ex mke.
Kutoka kwa nani? Kwa kisimke.
Mimi ninavyojua lakini. Kwa hiyo yes, viliingia ingia vimessage
Anamtumia message. Za kumtakia heri au za vitisho?
vya kumchamba chamba, ila hiyo ni kawaida yake, vitisho waga ni kawaida yake, hakuna mtu ambaye hajui kwamba hivyo vitisho waga ni kawaida yake.
Kwamba mnamuingilia.
Hiyo ni kawaida yake, kila mtu actually anajua. Na ndio maana hata hakubabaika chochote, akaendelea na mambo na mtu wake, wakaendelea. Yeah.
Okay. Unazo hizo message?
Zipo ukizitaka saa yoyote unazipata, kwani message zinafichikaga jamani?
Alisemaje? Alisemaje? Alisema tusome tu.
Ngoja nikusomee.
Message ya Diva. Reytox.
Hatari.
Anasema unamuibia mume.
Ngoja nikusomee mimi. Alafu kama mwanamke upashi kumtumia mwanaume nini mwanamke mwenzio kitu. Message ilikuja hivi: kulala na Abduli kusikufanya utaki nizoee, nina stori zako nyingi sana, nina arabi yako na nina kesi yako ya kunidhalilisha as well. Naona hunijui mnafiki wewe. I will show you. Sitacheka na mtu yoyote. Watu tuna mahusiano yetu na wanaume wetu wanaojiheshimu. Unajikuta unajua sana. Ulipolala ndio tulipoamkia mdogo wangu. So Alishia hivyo so
Anachamba. Anachamba bi mdogo.
wakakutana Waingereza kwa Waingereza.
Peana.
Imeendelea kwenye so. Ngoja nisome. Yeah, so nitahakikisha unaheshimu uliowakuta katika game. Sitaki kiki za kijinga, upumbavu wako wafanyie wengine. Last my lawyer and police watawasiliana na wewe. As long as uko hapa Tanzania 24 hours, I will make sure sheria inafuata mkondo wake.
Na mwanasheria tena. Amehusisha na mwanasheria.
Kwa hiyo vingine kwa sijavisoma. Nye mapenzi ya hauna.
Kwa hiyo message inahusu kwamba baada ya kuonekana Reytox anamvalisha Abdul Razak zile nani.
Nahisi hii ilikuwa kwenye mambo ya interview. Ya Dr. alikuwa anamfanyia interview Abdul. Kwa ndo ikawa hivyo.
Okay.
Akatumia message kama hivyo.
Kwa ina maana Diva hapendi hicho kitu.
Sasa kama wewe umeshakubali kuingia kwenye hizi tasnia za hivyo, unabidi tu ukubali chochote kinaweza kutokea. Yeah. Na wale ni tuseme ni wale ni lazima wanakuhoji, unajua kwenye kuhoji utaongea ukweli wote na nini.
Kwa nini Diva kila
Kwa kama yeye aliongea ukweli, yeah, ndio hivyo.
Diva ukamuuma. I say, kumbe kuna mambo makubwa hivi.
Mambo ni moto na yajayo yanafurahisha.
Baada ya message hiyo kutumiwa, wewe ulimshauri kitu gani mdogo wako? Yeye ni mdogo wako mwanao?
Mimi kabla sijamsha mwanangu jamani.
Ulimshauri kitu gani mwanao?
Mimi kabla hata sijamshauri ana akili zake vizuri tu. Hata yeye mwenyewe kwanza hata hakuyapatiliza, akacheka tu. Akaachana nayo. Waga hata awekagi kichwani. Yaani ndio kwanza anasoma afu akishamaliza anacheka anaachana nayo.
Lakini mwanao anampenda yule jamaa.
Kwani asimpende na ni mpenzi wake? Wanapendana.
Kumbe
Kama mlifichwa na dada yangu basi mimi ndo nishaambia, maana nyinyi wa Mbeya nani mnataka mjue basi mpenzi wake.
wanapendana. Wanapendana.
Wanapendana kufa kuzikana.
Ndio maana Diva alipata hasira.
Sasa jamani, kila mtu na nafasi yake, yeye ana nafasi yake na huyu ana nafasi yake. Na wanawake wameruhusiwa dini yetu wanne.
Sasa atakuwa anaona mapenzi yamehamia kule.
Ndio naomba ujitahidi wewe kwa mpenzi wako sasa. Ya mapishi kama yalikuwa maharage, badilisha yaongezeke yawe kuku, kama ni kuku wa nazi, kama ni kuku wa nini, yes.
Kama hajaweka hela.
Kama hujaweka hela, kuna mambo mengi, kuna mambo ya kusaidiana. Wewe ndio maana unaambiwa ujitahidi. Utatumia mbinu zako unajua wewe.
Okay.
Mpaka kole. Leo chukuchuku la nazi, leo ni sio maharage kila siku ndugu yangu.
Kama ni chukuchuku lakini ile chukuchuku lenye utamu.
Chukuchuku lile unajua lile chukuchuku la nazi lile unalitazama mpaka fanya Hey, anatokaje?
Haiwezi kutoka hapo.
Amefika Bagamoyo mwenzangu.
Unahisi yote hayo yanakuja baada ya kuona kwamba labda Reytox anajua vitu vingi, ndio maana jamaa, ndio maana Diva anaamua kukashifu kwa namna hiyo.
Siwezi kusema nahisi hicho tu, kuna vingi. Na actually binti anajua kupika.
Anajua kupika.
Kuachana na yote hayo wanayoyaona, sijui muone makuhoji, sijui nini, yeye anajua kupika, anajua muda wake wa kujua usa muda wangu wa ku mambo ni mengi jamani, hem tusitoe siri watu wakajitahidi kufuatilia vitendo vyake. Kupika anajua na vitu vingi tu mashallah.
Neno lako moja.
Mimi nawapenda. Ni na hivi karibu hivi, unajua dada yangu kaenda Dubai. Nishaagiza nguo, chochote kitachotokea mwenzenu mtaniona ng'ari ng'ari.
Muda mmoja.
Muda wote. Hivi nasubiri gauni langu tu niweke kwenye kabati.
Lakini Ramadhani inaingia au utasubiria Ramadhani
Na ndio mwezi mzuri kwa Waislamu.
kufunga?
Wa kufunga, wa ndoa. Mashallah mwezi mzuri.
Kwa tumuone Reytox akiwa na Abdul Razak.
Anampikia sasa mumewe Ramadhani. Inshallah tuombee kheri. Tunachoomba si ni kheri.
Nashukuru sana.
Ya, asante.